Ya ghali ya juu, bei ya juu sana, akakuja nayo akamwagia Yesu, hata akatumia nywele yake kumpangusa Yesu. Na hata mpaka sasa hapo yule Yuda ambaye alikuwa ni msaliti, alikuwa mweka hazina, akasema huyu mama, kama Yesu angekuwa ni nabii, si angejua mtu ambaye anamwekea mafuta haya, huyu si mtu sawa, huyu ni mtu si kama sisi, huyu ni mwenye dhambi, pesa hizi ametoka kwa umalaya na amenunua na ameletea Yesu. Mbona Yesu hawezi kumgundua? Na Yesu akasikia ndani ya moyo wake na akawajibu. Akajibu, kitendo huyu mama amefanya kitahubiriwa kila mahali. Na akawauliza, je, si nyinyi mnakuwa na maskini kila wakati na mimi ni mwana wa Mungu naondoka, mbona mnakuwa na wasiwasi? Mbona hamtaki nipate? Na ndipo akasema kitendo hiki kitahubiriwa. Kwa hivyo hata watu mnaona kwa area hii hawafai, nyinyi wenyewe ndio mmewatenga, sio Mungu. Nyinyi si Mungu. Wewe Mungu akikupa ujuzi na akikwambia zungumza na yeye, hata kama hakusikii kwa dakika hiyo, wewe soma. Na ndipo sasa nyinyi ambao mko hapa, wewe mama, hubiri hapa, hubiri, ombea watu. Hata watu wakisema ni mama, wewe ombea, kwa sababu mbinguni hutakuwa na mwili huu, utakuwa na mwili wa mbinguni. Hii mwili ni hapa duniani, lakini tukishatoka kwa huu mwili, roho anabaki, roho anabaki, roho wa Mungu. Amen. Nilikuwa naendelea kuwaambia ni mara ngapi, lakini Mungu alitaka hivyo. So today, hata kama watu wanakudharau namna gani, wakati Mungu atatumikia mmoja wetu, Biblia inasema nyinyi mbona hamhubiri neno? Ni kwa sababu hakuna mtu ambaye anakubali kwenda. Na Biblia inasema wataendaje kama hawatumwi? Ndio sababu mmenituma hapa kuwaletea ujumbe. Bwana asifiwe, ya kwamba hata yule mnaona ni mchawi, wewe hata kama unajua ni mchawi, wewe mwambie Mungu anampenda na atawacha uchawi. Hata kama yeye anaua watu, usiogope, mwambie Mungu anampenda. Tena nasemaje? Hata kama umefanya dhambi, dhambi, dhambi ambazo ni namna gani, nyekundu ziwe namna gani, yeye ana uwezo wa kuzibadilisha na kukufanya mtakatifu. Mbarikiwe.
Asante, haleluya. Nafas modong'nwa ni koro ochopnwa wachno gi kwe mariek. Donge wawinje? Wawinje? Golane wer watieko wach mane wan go ka. Golane wer in jawer mawer, golane wer moro matin mamit. Watieko go kaka wabet kanyo.
Eka noduogi Yesu Kristo kuom luongo nyithinde joma lame.
Pile pile gi chunygi mamor. Ginipake gilala, ginidendi Yesu. Gini mor ka, bas wamoso ruoth kaeto watieko wadok adoka ot.
Ono ka wahere.
Eka wayie noluongwa wan bende.
Terwa.
E wan duto e piny ma locha. E kilala wanadend Yesu jakony. E wanamor ka waneno Ruoth Yesu obiro. Ka wayie noluongwa. E wan duto e piny ma
Mano ono wanapake wanadend Yesu jakonywa ka waneno Ruoth Yesu ono kawaye noluongwa ono chieng' oterwa wan duto e piny mano ono wanapake wanadend Yesu jakonywa wanamor ka waneno Ruoth Yesu ono ngima ya ngima, ngima ya ngima, ngima ya ngima, ngima.